Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu vya Harakati Chanel TV ambayo inakuletea darasa na habari za vifo katika mji wetu huu wa Durban. Ndugu yangu Muislamu, leo na ukumbusho wangu muhimu sana kabla haujaukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza itizame imani yako iko vipi. Wengi tunafunga imani zetu hazijaikaa imara, hatujaisafisha imani zetu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Al-Kahfi aya 110 pale aliposema, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbi ahada. Ndugu zangu Waislamu, hii aya ukiitizama ni aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kutukumbusha, anasema yule ambaye anayetaraji kukutanana na Mola wake, liqaa rabbihi falyamal amalan saliha, kwanza ajitangulizie mambo mema mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo gani? Wala yushrik biibadati rabbi ahada, wala usimshirikishi Mola wako na kitu chochote kile katika ibada zake. Wengi katika mujitamaa wetu wa Kiislamu tunadiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa tuna mambo kemkem ambayo yanayomuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwemo mashirikina, wakiwemo waongo, wakiwemo wazinzi, wakiwemo watu kemkem katika sifa zao ambazo wanazojinasibisha. Ndugu yangu Muislamu, hii Ramadhani inahitaji imani. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, yule ambaye atakayejaliwa kudiriki mwezi mtukufu Ramadhani, man qama ramadhanan imanan wa ihtisaba, yule ambaye atakayesimamisha Ramadhani yake hii imanan wa ihtisaba, kwa imani kabisa na akitaraji malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Rasulullah sallama kupitia kauli na promise za Allah subhanahu wa ta'ala asema mtu huyu atasamehewa madhambi ya mwaka mzima. Hii yangu nafasi ya sisi kuisafisha imani yetu na kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa imani yako iko imara, imani yako iko sawasawa, kwa sababu jambo la kwanza ambalo mwanadamu atakalo jinasibisha nalo alivyotuelezea maneno ya Nabiullah Ibrahim pale alipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mali na watoto hivyo vyote havitomsaidia mtu chochote kile. Kumbe ndugu yangu Muislamu, imani yako ni wewe urudi mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa una imani sahihi na ukitaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbe imani zetu sisi, pale aliposema Nabiullah Ibrahim, mali na watoto havitomfaa mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye atakaye kwenda na kurejea mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa ana usalama na nini na imani yake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, imani zetu ziko vipi? Tujisafishe kabla ya kumkabili mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ndiyo nasaha yangu. Uingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliyakuwa imani yako umeisafisha mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ya tauba na maghfira. Ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa nasi mara kwa mara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.